Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV.
Ya, ni baada ya kufanya kufuru kwenye steji za Nyaru Vibe. Bila shaka wewe ambaye uko sehemu tofauti tofauti hasa UK, Marekani, Australia, Canada na sehemu nyingine, kuna kitu ambacho tayari umeshakiona kutoka kwa Gatuso. Amechafua hali ya hewa, amebang out na watu ile kinomanoma. Niko naye tunapiga story, tumuulize ame experience nini hasa kwenye stage hizi za Nyaru Vibe. Ni aje
Na nshukuru Mungu kwa kuwa pumuzi imenifikisha mwaka 2025.
uko ndani ya 2025, mambo yako poa, area ya mwaka mpya
Ndiyo. Yako poa sana. Naishukuru kwa kuwa nakaribisha vitu vipya kwenye area ya mwaka mpya.
safi sana. Stage ya Nyaru Vibe umekuwa ni muhanga ambaye pia umeweza kushuhudia. Unaweza ukaielezea vipi stage na Nyaru Vibe kwa ujumla?
Ya, kwanza nitake kushukuru Nyaru Vibe kwa kuwa imeendana na jina yenyewe.
Okay.
Unajua kuna kitu unaweza ukakipatia jina lakini kisifate ule mkondo ile jina. Kwa hiyo naweza nikashukuru mashabiki ambao wamewasili kwa siku ya leo nasi hapa. Tunawakaribisha na tunawapenda kuambia kwamba wazidi kuwa na mioyo kama hii.
Okay.
So, unaona nkuki kwa nguruwe siku zote. Kwa nguruwe ni tadeki. Mkuki kwa nguruwe siku zote, kwa binadamu ni mchungu.
Yes.
Kila mwenye alikuwa anatarajia kila ambacho tulikuwa tunakipanga hapa, huenda tunaweza tukafeli. Tunaweza tukafeli, amekula swaga.
Umekula swaga.
Ndiyo.
Sawa, mwaka jana tulikuwa tuna mambo mengi ambayo tumefanya. Sasa hivi pia ni mwaka 2025. Kuna nini ambacho ulikosea ambacho unadhani mwaka huu hapa 2025 utarekebisha?
Ndiyo. Kuna vitu baadhi ya mwaka hapa ambao tumeuacha, nilipambana sana, lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa nakosea kosea hivi yani. Lakini mwaka huu hapa tayari ni maandalizi ya kurekebisha nimeshamaliza. Kwa hiyo mwaka huu ni kwenda tu.
Okay. Ni kutereza tu yani.
Ni mwendo wa kutereza tu.
Okay.
Kama watafanya uonevu wa kutokunipa mwaka huu kwa kuwa nitafanya kazi nyingi, waache kunipa. Lakini nafungua kazi sasa.
Mwaka jana umechukua tuzo mbili.
Nimechukua tuzo mbili.
Na ulijisikia vipi?
Nimejisikia furaha sana, ina maana kila ambacho nakifanya kinapokelewa huko mjini vizuri.
Okay. Sawa, kuna swali ambalo mimi nimekaa hapa na kuangalia ulivyokuwa una bang out na watu, una vibuka na watu. Kuna kitu ambacho niliona ni sasa Gatuso hapo wanafanya comedy au wanafanya playback ya nyimbo za wasanii. Hichi kitu hujajaribu kukifikiria, unadhani kuimba nyimbo ya msanii ndio inaweza ikakupa vibe la kuperform na watu ama kufanya jokes za kwako mwenyewe zinaweza zikasababisha watu wakaelewa kile kitu unachofanya?
Ya, kitu ambacho nimekifanya pale, nimewakilisha na pamoja pia na ushirikiano wa kila ambacho tumefanya hapa. Pale sijajofsi na ngoma za watu ambao hatuko nao hapa.
Okay.
Ile ngoma Misomisondo, kuna video yangu nisha shiriki nayo pia.
Okay.
Kwa hiyo watazamaji pale walipenda waone kila ambacho nakifanya kule, waje wakione na hapa. Pia hapa tuna msimamizi ambaye amesimamia Nyaru Vibe wa Kirubi Soshi Nyagoman. Nikawasilisha ule mziki wake kwa kuwa ni mziki ambao uko kwa mwaka ambao tumuacha nyuma hapo muda si mrefu. Kwa hiyo nipende niwasilishe pale kwa sababu ni mtu ambaye tuko naye hapa. Pia uwepo wangu mimi sura tu kwa mashabiki ni kuvaibuka pia mdogo mdogo ndio.
Okay. Sawa, kwa nini ukuweka yale mapambo yako na ukaamua kukaa hivyo hivyo simply?
Ya sababu mimi kutokuweka mapambo yangu ni tatizo ambayo imetukuta usiku wa leo, usiku wa jana, kwa kuwa hivi tuko tarehe 1
Yes, tarehe 1.
Usiku wa jana tarehe 31 nimepatwa na tatizo ya ndugu yangu Echiba. Alipatwa na changamoto ya mtoto wake aliumwa usiku huu hivyo ambao tumuache jana tarehe 31 na saa 2. Hadi hivi huko hospitalini. Nikaona hapana, haina haja ya mimi kuvaa sura zetu za kazi kipindi rafiki yangu kule ana mauguzi kule anauguza. Kwa hiyo nikajisikia nije mimi kama mimi. Pale ambapo nitashindwa basi nitasema siku ya leo sio nzuri kwa kuwa tunauguza.
Okay.
Lakini nimeshukuru Mungu, rafiki yangu anitakia kila laheri kwa hili tukio la leo.
Na akaniambia bwana nakubariki na natumaini tutafanya vizuri. Na mimi niliacha na muahidi bro, huku ambako naenda kuwakilisha, sisi ni watu wa moja, ni familia bro. Kwa hiyo mimi nikiwepo na wewe upo. Kwa hiyo nitawakilisha. Nikifeli bro, ila nakuahidi sitofeli. Na natumaini nikirudi hapa asubuhi nitakuta mtoto iko vizuri.
Sawa, baadhi ya maswali pia tulikuwa chini tunaona unavyocheza na watu, unavyowaimbisha watu, unavyowachekesha watu. Walisema kwamba sasa show yako inakuwa haiendi vizuri kama uko na mwenzako ambaye ni Echiba Samaki. Ile nalo unaliongelea vipi?
Ya ni kweli. Ni kweli kwa sababu Echiba mwaka ambao tumeuacha ni mtu ambaye amenipa kampani kubwa sana na tumeshirikiana sana kwa vitu vingi, na hadi sasa hivi umuhimu wake hapo ulikuwa unatakiwa, lakini changamoto ni hilo ambalo limetukuta. Kwa niko najisikia siwezi nikakata tamaa kwa kuwa amemwomba Echiba, hapana. Mimi mwenyewe gisi niko hapa, mimi mwenyewe ni Echiba. Mimi mwenyewe ni Echiba, pia mimi mwenyewe ni Gatuso. Kwa hiyo kila ambacho Echiba atakifanya na mimi nitakifanya hapa leo.
Sawa, kuna madada hapa wamefanya mambo ambayo hayaeleweki. Wamejiposti posti zile picha za utupu kwenye mitandao. Kuna Oprah na nasikia pia Chocolate yumo katika huo mkumbo. Wale una nini cha kuambia kama ushauri, kama brother, kama mtu ambaye wanakuheshimu na unawaheshimu kama dada zako? Una nini cha kuwashauri wao?
Ya, mimi nataka niwashauri, tumeenda kwenye mwaka mpya. Tujitahidi sana na kila kitu kiwe kipya.
Okay.
Unajua kwenye maisha bwana, pesa hazina mwisho. Na unaweza ukatafuta sana lakini Mungu hajakupatia nafasi ya kuzipata. Utapelekea kutangaza utupu wako, labda unaweza ukapata pesa.
Asante, makofi tafadhali kwa Glory Dancer.
Utazipata za ule muda, zitakizi mahitaji ya ule muda, lakini sio pesa ambazo utadumu nazo.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo naweza nikawashauria kitu kimoja, dada zangu. Dada zangu hapa kwetu wanapenda pesa sana.
Jamani, makofi tafadhali kwa Glory Dancer.
Na ndio kitu ambacho kinawakosti, kwa hiyo wasitie pesa mbele. Mwaka ambao tunauanza ni mwaka wa kupambana, kujitafuta, ujipate ili mradi huo unapata riski zile ambazo zinaweza yani zisikupelekea kutamani kitu chochote kile cha mtu.
Jamani, inapendeza, inapendeza. Inapendeza, au sio? Inasema nini? Kama jinsi ilivyoagiza.
Safi, hongera sana kwa show ambayo umeionyesha leo.
Hapa tuna sekta zote, au sio?
Asante sana brother.
Tuna sekta zote.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.